Wa Global TV tuko hapa na kuna tukio kubwa ambalo linakwenda kutokea miaka 30 ya Bongo Flava, bango linasema. Lakini hapa yuko Afande Sele, lakini pia yuko SOGGY DOGGY Anter pamoja na DULLY SYKES. Dully, ni kitu gani ambacho umefurahi baada ya kuona kaka zako Afande pamoja na SOGGY DOGGY Anter?
Unajua mimi hawa nawafahamu ni kama kaka zangu, na sio kaka zangu kipindi hicho namjua Sele kwa upande wake na namjua Soggy kwa upande wake. Kila mtu ana story na mimi pale. Kwa hiyo nikiona walivyokuwa na ile conflict kidogo, wana conflict kidogo, kwa hiyo nilikuwa nasema hii imekuwaje hawa wazee wana utata hapa?
Hapo uzeeni.
Ehe. Inakuwaje wana utata hapa? Hii ni kwaje utata na uzee imekuwaje tena? Lakini nikasubiri tu msamaha wa kaka kwa kaka. Nilijua tu kabisa kwamba huu ugomvi hauwezi kudumu hata kwa siku 5.
Kabisa kabisa.
Hauwezi kudumu. Leo hii naona kaka yangu Sele akiwa na kaka Soggy hapa pamoja wanacheka. Basi hii ni funzo kubwa kwa vijana kwamba hawa watu
Sio siku tano. Mimi na Sele hatuwezi gombana lisaa.
Yaani kabisa.
Yaani lisaa moja ni kubwa.
Yeah.
Lazima mtu mmoja tu atampigia simu mwenzie. Kwa hiyo yani hata yule msamaha unaona wa Sele ilikuwa ni kwa ajili tu ya watu wengine waone kwamba Sele kaomba msamaha, lakini si wenyewe tulishamaliza, yani tuko poa.
Lazima ushuke. Ameishia hapa. Kabisa.
Mimi huyu sio mwanamuziki tu, mimi huyu ni kaka yangu, yani ni ndugu yangu, damu yangu kabisa. Hata leo mimi nitegemea watu waniulize nisema kuna wanamuziki mimi naweza nikawa na shida hata ya hela. Gabi, unaweza ukaniuliza na shida ya hela. Katika wanamuziki watatu nitawapigia kina nani? Jina la Sele lipo na huwa anapata. Na yeye mwenyewe akiwa na shida hiyo, janga lolote lile, katika watu wake watatu mimi lazima atanipigia na natutua.
Sahihi, ni kweli. Kweli. Janga lolote.
Nasemaje, ile conflict haikuweza kuishi kwa sababu mzozo ule haukuweza kuishi ni kwa sababu hawa tayari ni mababu. Yaani pengine huyu hajapata mjukuu, lakini kama kwa uwezo wa Mungu akitaka ashapata mjukuu, na huyu pia ni the same.
Muda wote, yeah.
Kwa hiyo kwa upande wangu nasemea kwamba hili ni funzo kubwa sana kwa vijana. Yaani vijana sasa hivi waangalie vile kaka zangu walivyoleta mzozo dakika mbili, na dakika mbili mzozo huu umezimwa na misamaha ikaombwa mbele ya kadamnasi, mbele ya mitandao.
Fuge chuki miongoni mwao.
Imagine vijana hiyo hawana. Kwa hiyo nawaambia tu vijana, jamani, tuishi kwa vile kaka zetu wanavyotufunza. Yes.
Kaka Afande, ni kitu gani ambacho umekifurahia kwanza tu baada ya kumuona Soggy, lakini umemwona DULLY SYKES akiwa anafurahi baada ya kuwaona mmekutana?
Sisi hapa Malegend ni familia ambayo tumeishi sio chini ya miaka 20, tunajuana 30. Na sio tu kujuana, tumetembea pamoja maeneo mengi, tunapanda magari pamoja, tunaenda tunafikia lodge pamoja, pengine hoteli pamoja kama tulivyokuwepo leo hapa Hyatt. Kwa hiyo sisi wakati tunaishi pamoja katika mazingira mengi. Kwa hiyo tunapokutana huwa tunahisi kama tumekutana na ndugu wa sawa damu, sababu tumeshakuwa pamoja kwa miaka mingi sana. Ule urafiki ushapotea na tumebakia ni watu ndugu. Mfano mimi Dully ni mdogo wangu, yani mdogo wangu kabisa, sioni kama nimezaliwa peke yangu nikimwona Dully. Nikimwona Soggy ni mdogo wangu, naona kama mimi siko peke yangu, nina ndugu. Kwa hiyo nadhani kubwa kabisa kwamba nimeweza kuona kwamba familia yetu inazidi kuwa pamoja, lakini pia tunashukuru waliotukutanisha kwa sababu hatujakutana wenyewe, tumekutanishwa na watu. Kwa hiyo tunashukuru kukutanisha sehemu kama hii, tunakumbuka undugu wetu, lakini pia tunazidi kufanya wale wa chini yetu wajifunze kupitia kwetu kwamba kumbe maisha lazima yaendelee na upendo ndo msingi wa kila kitu.
MADEE,
Soggy, ni kitu gani ambacho
samani, MADEE kiukweli tunamshukuru sana kwa sababu MADEE jambo alilofanya la kutukutanisha pia linaona limejenga nafasi kubwa sana kwenye ugomvi wa mabrother hapa.
Rashid Abdallah.
Kuwa kwenye kitu kimoja. Ina maana tumekutana leo na tutapanda stage moja au vipi? Kwa hiyo tushukuru pia, tumshukuru rafiki yetu kwa kutuunganisha.
Bwana wewe, yani story kubwa mpaka mmekutanisha hapa.
Yaani story kubwa.
Dully amefurahi baada ya kumuona Soggy pamoja na Afande.
Mimi yani story kubwa ya kaka Afande kumuita mwenzake kichwa basi. Na ndio ilikuwa hiyo, ndio ugomvi mkubwa. Na kaka amekasirika na kuonyesha alikupigia.
Mimi alinipigia. Akaniambia MADEE naomba futa, nikamwambia mimi sifuti. Futa, nikamwambia mimi sifuti.
Kwa nini?
Mimi nimeambiwa niweke. Kakwambia nani? Nikamwambia mimi kaka Selemani, kaniambia ni post. Basi wewe na Selemani wote, akanionyesha kidole fulani hivi. Mimi nikaona baridi tu.
Na MADEE, natamani kusikia kitu. Simamia kwa hapa kidogo. Dully baada ya kumuona Afande anaingia, alikuwa akizungumza na Soggy. Dully akafurahi, akasema nimefurahi sasa kuwakuta kaka zangu wote, na akawaweka hapa, akasema nimefurahi kwa sababu mliombana samahani na maisha yanaendelea. Kwako wewe baada ya kumuona Soggy yupo karibu na Afande Sele.
Kipi ambacho umekipenda?
Mimi taarifa za mabwana zote niko nazo. Huyu bwana nilikuwa najua kwamba anafika, Kaka Sele pia nilikuwa najua kama anafika, ila Dully alikuwa hafahamu kama hawa mmoja wapo atafika au wote hawafiki, kwa sababu hakuwa na taarifa nao. Lakini kwa sababu mimi najua. Kwa Dully cha kwanza tu akaniuliza, mbona muona Soggy simuoni kaka Sele? Kaambia anakuja, yuko njiani. Anatokaje Morogoro? Kabisa anadondoka hapo tuna na SGR, then anapiga moja moja. Unajua malasta huwa wanapenda.
Na tena MADEE kamwambia achukue usafiri aje, akasema hapana, hao marasta wanapenda kusalimia watu barabarani. Kwa hiyo katembea kwa miguu kutoka kule mpaka hapa. Unajua marasta ndio nani? Kweli naliambia bwana chukua boat, akasema hapana siwezi kuchukua, ni kwa sababu sisi marasta tunakuja mdogo mdogo, tunapenda kusalimia watu barabarani.
Mimi nakuja mdogo mdogo.
Ni kweli marasta huwa mnapenda kutoa hai barabarani, ndio maana hamtaki kutumia ndege na usafiri wa njia mwingine.
Na ndipo maana nimetoka SGR pale nimechukua boda nasalimia washikaji mpaka nimefika hapa fresh kabisa. Niko poa.
Na hii ni
Yaani boda sio boda boda, kalaboda kutoka pale kwa mguu mpaka hapa.
Yaani unatembea mdogo mdogo yani miguu chanja ile. Yeah.
Kuna namna ambavyo umesafisha macho kukutana na marafiki ambao labda hawajakutana nao muda mrefu.
Dar es Salaam mzee. Dar es Salaam mimi nakaa shamba, kwa hiyo nikipita hivi nasikia raha sana sababu ni jiji kubwa la, alafu niko na watu wa Dar es Salaam kama watoto wa Ilala.
Afu kumbuka huyu Simba, huyu Simba haonekani ovyo ovyo.
Ya, kwa hiyo umeona watoto wa Ilala. Kwa hiyo unaona kukutana na watu kama wa mjini. Ingawa kule kuna mwanangu wa Uswahilini Manzese, lakini watoto wa mjini kwa hiyo nikipita kwenye maeneo yao naweza kuona fahari ambayo naipata kupitia washikaji zangu ambao watoto wa mjini kwa Ilala hapo.
CHIDI BENZ, Love Familia. Nimeona Dully alipomuona Soggy pamoja na Afande Sele.
Duli. Nini? Niongee basi hiyo nini? Na maana yangu.
Dully alipomuona
Nitakupa hela Chidi, sio na wasiwasi.
Saa ngapi?
Nitakupa.
Ah, naomba basi.
Hilo
Ngoja tunafanya interview sasa hivi.
maliza kwanza hapa Rashidi.
Ah, umakina.
Sawa, nitakupatia.
Kwani kunipa hela mpaka interview tena?
Bwana TX. Mpe 20,000 CHIDI BENZ.
Asante.
Rashidi,
CHIDI BENZ.
Naam.
twende kwanza.
Dully alipomuona SOGGY DOGGY na Afande ameingia, akawa kama kafurahi hivi.
Wewe TX ndo nani? Sasa blaza, nataka nishuke nani chini. Naam.
Baada ya kumuona Soggy pamoja na Afande Sele pamoja wanaongea pamoja, wewe neno lako ni lipi kama mdogo?
Mimi bwana, mimi unajua mimi mdogo kwenye hawa. Kwa hiyo mimi hawa sina maneno nao sana.
Kabisa mbali yani.
Huyu miausho lakini pia kwa hiyo miausho si miaushaji.
Ukisema meusho na maana gani?
Kwa hiyo mimi naona afande kamletea miausho tu. Ila hawa watu wazima hawana neno wala nini. Wako sawa. Alafu sisi tunapenda pia. Sisi tunapenda. Huyu jamaa akatuunganisha, Dully unaniua kwa sababu 20,000. Sitaki basi. Naona sawa mnaweza madini nini? Huyo TX yuko wapi? Naomba 20,000. Nayo baba, asante.
Kwa hiyo Dully kashatoa 20,000.
Kanipa. Mimi si mdogo wake.
Na kwa nini umemuomba Dully sio mtu mwingine?
Naweza kumwomba mtu yote lakini namdai Dully.
Ilala boy mzee.
Ilala namdai. Kwa hiyo bwana, hawa mabrother wote hawa. Mimi nashukuru sana. Nipo kwenye mchanganyiko huu. Najifunza vitu vingi na nagundua watu tunaishi, tunafanya kazi na tunafurahi kwa kila kitu na tunafurahia kila kitu. Tuko na Simba hapa, hapo bwana, tuko na SOGGY DOGGY, anasema vipi? Alafu ukiongea kama unasimamia hivi. Una tatizo gani?
Una maana gani?
Basi tumeongea tumesimama yani. Hebu nishuti mpaka chini. Nishuti mpaka chini. Mimi na kitu kirefu. Wewe vipi?
Yaani mimi naonewa sana.
Hamna, ni mpaka unasimama.
Mimi yani naonewa hadi na wadogo zangu.
Ongea yako wewe unachuchumaa yani vipi?
Yaani hadi nikiongea mimi naonekana nakosea tu.
Sasa sikia kwambie. Sasa nisikize.
Ongea wewe.
Nisikize. Mimi na dawa. Kuna mshikaji wangu aniletea dawa. Ipo dawa. Ukinywa akiwa dakika miezi 4, unarefuka kidogo kama hapa.
Na mimi na dawa. Mshikaji wangu kaileta, ukinywa tu kitambi chote kuisha.
Dawa ya nini?
Wewe wote mtapeana dawa.
Yani pia urefu ni
Meusho nini? Unamwona Simba wewe?
Namsoma.
Meusho huyo wewe. Hapo simuoni kama huwa na kichwa kikubwa. Si kweli wewe sema kichwa kikubwa. Unajua mimi sikuonagi. Au ndevu nyoe. Unajua ndevu?
hiyo ni mara ya pili unaniambia hivyo.
Mimi sionagi kichwa kikubwa. Nashangaa kwa nini watu wamesema huyu jamaa kichwa kikubwa.
Zamani chini mwembamba. Kimebaki kichwa unajua zile.
Mimi.
Mimi mwembamba wakati niko mwembamba kweli.
Lakini uko unaagiza nani? Unaagiza nani kilo 2?
Au napiga nyama moja na lala.
Alafu alipiga simu, njoo lipe.
CHIDI BENZ, neno moja, miaka 30 ya Bongo Flava.
Respect kwa brothers na respect kwa kila mtu ambaye yuko hapa na heshima kwa kila mmoja, na tumekutana hivi watu tunazungumza, oneni hivi watu tunavyozungumza na tunapocheka na tunaongea family. Alafu kuna watu wengine wapo ambao sio sisi tu wasanii mtaani hawaongei family, yani familia kabisa. John Ndungule, Pascal Ndungule, Sijui Onesmo Ndungule na nani Tryphon Ndungule, lakini hawapatani Ndungule au vipi bwana? Lakini muona sisi yani tuko family, tunafurahi watu wote, wasanii wote, tuko very happy. Tunashukuru sana support yenu, tunashukuru pia nyinyi waandishi mnavyokuja, tunashukuru na kila mtu, na tunashukuru amani yetu. Ugomvi sisi hatuna. Kwa mtu mwingine atafute, na hata hapa na hawa wanataniana tu. Hakuna vita hapa. Hakuna vita, ni utani tu.
Kila la heri, twenzetu ndani bwana.
Simba na neno.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.